Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Zijue rekodi tano ambazo Club Young African wamewahi kuzivunja na rekodi hizo bado zinaishi ndani ya klabu hiyo, lakini pia na ligi ya Tanzania bara, nikimaanisha ligi ya Vodacom Tanzania kwa misimu yote ambayo tayari imepita kama mabingwa hawa wa kihistoria. Habari kutoka kwa mtangazaji wa Wasafi Media kupitia kipindi cha michezo cha Sports Arena, Maulidi Kitenge. Rekodi tano ambazo Yanga wanasema wanazishikilia. Namba 1, mabingwa mara 27 wa ligi kuu Tanzania bara na ndiyo mabingwa wa kihistoria. Namba 1 hiyo kwamba mabingwa mara 27 wa ligi kuu Tanzania bara na ndiyo mabingwa hawa wa kihistoria Tanzania. Namba 2, timu ya kwanza kutetea ubingwa wao mara tano mfululizo ikiwa ni mwaka 1968, lakini pia mwaka 1969, lakini pia mwaka 1970, huku pia tena mwaka 1971 na mwaka 1972. Namba 3, mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu Tanzania bara aliwahi kuwa mchezaji wao Mohamed Hussein Chinga 1 na inasemekana alifunga magoli 152. Namba 4, timu ya kwanza kucheza michuano iliyoandaliwa na CAF ni mwaka 1969. Namba 5 na mwisho, Yanga inasema yenyewe ndio timu ya kwanza kujenga uwanja wake wa mazoezi Kaunda, na ni timu ya kwanza kupeleka wachezaji wao Ulaya akiwemo Sunday Manara, baba yake msemaji wa Simba Sports Club hapani Haji SC Manara. Mambo ni moto, mambo ni fire. Lakini pia akaendelea na kusema hivi, je, kuna haja ya utafiti? Hizo ndo rekodi tano ambazo Club Young African wamewahi kuzivunja kwenye misimu yote tangia wameanza kucheza kandanda hapa Tanzania bara. Je, una lipi la kuzungumzia juu ya hili? Je, hawa mabingwa wa kihistoria wataendelea kutetea taji lao? Hakikisha umeweka maoni yako ya kutosha kwenye upande comment, I mean comment section. Lakini pia kama unaipenda Club Young African hakikisha umeweka comment zako za kutosha kwamba naipenda Yanga kwa asilimia 100 kwa 100. See you next, bye bye.